Na mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo serikali iliyopita iliweza kuweka taifa hili la Kenya katika shimo ambalo hivi sasa linakuwa kubwa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kwa kweli jambo hilo halijaweza kumfurahisha Bwana Rigathi Gachagua, huku akilazimika kueleza Wakenya ni nini ama ni kipi ambacho kiliweza kutokea katika serikali iliyoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na Bwana Rigathi ameweza kuweka wazi ya kwamba habari hizi yeye kuziachia hana nia ya kuharibia yote yule sifa katika uongozi aliyokuwa nao, ama hayuko katika chama chochote kile, bali ameweza kuweka wazi ili iweze kuwa manufaa kwa Wakenya. Kulingana na Bwana Rigathi Gachagua, kipindi ambapo majibu ya uchaguzi wa mwaka 2022 yaliweza kuachiwa, huku Mheshimiwa Rais William Ruto akitangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi huo kumshinda mpinzani wake mkuu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja Bwana Raila Amolo Odinga aliyekuwa na ukaribu na ushikilizi mkuu kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Jambo hilo halikuweza kuridhisha baadhi ya viongozi waliokuwa katika serikali ya hapo awali. Hii kilazimu wao waweze kuiba kiwango kikubwa cha pesa ambacho kiliweza kuathiri uongozi wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Mbinu ya kwanza iliyotumiwa ni ya wao kusingizia kuuza hisa za Telkom ambazo ziliweza kuchukua takriban shilingi bilioni 6, huku bilioni 10 ziliweza kutumiwa kwa kupelekea watu katika maeneo mbalimbali yaweze kumpigia mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa rais wa taifa hili la Kenya, ila hakuweza kufanikiwa, huku pesa hizo zikiwa hasara kubwa katika serikali ya hapo awali. Je, maoni yako ni yapi kuhusu swala hili? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.